Mambo vipi?
Safi.
Na hapa tupo na wewe kama mshindi wa Green Card Lottery.
Yes.
Na sio tu kama mshindi, ni mtu ambaye tayari ameshamiliki visa na unajiandaa muda sio mrefu kupanda ndege kuingia Marekani.
Yes. Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Unaweza kujitambulisha ni nani?
Mimi naitwa Julieth Chongate Ngomuo.
Na umeshinda Green Card Lottery, uliapply mwaka gani ukashinda huu mwaka?
Niliapply this is 24, 2023.
Ambao matokeo yaka no, uliapply 2022, matokeo yatoka 2023, kwa hiyo visa umepata 2024 ndio unakuja Marekani, si ndio hivyo?
2020. Yes. Tatu, and then yes. Yes.
Na ilikuwa ni mara yako ngapi ku apply Green Card Lottery?
It was my first time.
First time.
Yes.
Ulikuwa na mpango gani na Mungu? Ulimwambia nini Mungu akupatie huo ushindi huo?
Honestly speaking, nilikuwa sina mpango wowote, lakini ni my cousin sister, she actually stayed in the US for some time. Kwa hiyo alikuwa anafanya kwa ajili ya watu wengi, akaniambia, "Julieth, nitumie picha yako ya white background, nafanya visa lottery application. So nipe your white background behind and your email and your full name so that I will apply it for you."
Yeah. Yeah.
So me, I didn't do anything.
Okay.
I didn't know even the process how it goes. Kwa hiyo akanifanyia application. Baada ya muda kutokea matokeo kutoka ndo akaniambia, "Julieth, umeshinda green card visa." So I was really surprised.
Yeah.
It's not something that I planned for at all.
Sasa hivi unajiandaaje sasa kwamba kisaikolojia kwamba unaenda kuanza maisha katika nchi mpya, maisha ambayo ni permanent ya kule sasa?
First of all, mimi unajua unaweza ukabadilisha mazingira lakini it takes a person, sio mazingira ambayo unahama.
Yeah.
Kwa hiyo nachojiandaa ni mostly mentally, jinsi ya kwenda kuishi kule, what I'm supposed to do. Obviously kuna watu ambao wametangulia kabla yangu.
Ndio.
Kwa hiyo I am looking for what to do when I reach there, maybe get a job. If I get a job and do yes, naweza kusanya dola.
Uanze kukusanya dola.
Definitely. Nipate kazi nikusanye dola.
Yeah.
And if God akipendezwa na hayo yote anaweza kanipa something bigger zaidi.
Okay.
Yes, yeah.
Unawaambiaje watu ambao wanajiandaa kuomba Green Card Lottery? Hawajai kuomba, walisha kuomba wakakosa, unawashauri nini?
Wasikate tamaa kwa sababu my cousin sister aliniambia it's not the first time alikuwa na apply. Alikuwa na apply toka alipokuwa US, lakini this was her first time ameona kwamba mtu amepata.
Yeah.
Akasema kumbe ni kweli. Yani like she thought that ilikuwa sio kitu cha uhakika. Yani it was just a illusion. Lakini alipoona kwamba nimepata, akaelewa kwamba it is possible.
Ni kweli ya.
Yes, so you should apply without giving up.
Yaani kweli kwa sababu watu wengine kisha apply amekosa amekosa amekosa, hii sio kweli hiyo.
Yes, anakata tamaa.
Lakini unavyoona kuna mtu ameshinda, na mimi naambia watu kwamba kuna mtu ana apply mara ya kwanza au mara ya saba, mara ya ngapi, keep applying, hicho ni kitu kikubwa sana.
Definitely, yes.
Wewe umesomea degree ya nini?
Mimi nimesomea degree ya building economics, I'm a quantity surveyor by profession.
Okay. Na ulisomea wapi?
Yes. Nimesomea Ardhi University.
Hii hapa ambayo zamani kwa ilikuwa inaitwa nani U-class enzi hizo.
Your class. Yes, yeah.
Okay.
Yes.
Na unafahamu kwamba masuala hayo uliyoyasomea yanalipa sana Marekani, unafahamu hivyo?
Ndio, nimefanya research kidogo. Kule at least kuna jina tofauti na huku.
Yeah.
Yes, lakini of course it pays a lot. That's what I came to understand, yeah.
Okay. Kwa uko tayari kwenda ku practice katika higher level.
Yes, definitely. I am ready to do that.
Okay. Una maswali tu nataka kuniuliza mimi yote ile pale haraka haraka.
Labda swali ambalo naweza kuuliza labda ni kuhusu ndugu. Kwa mfano mimi sijaolewa, sina watoto, lakini nina baba, nina mama na nina dada. Na nikitaka kuwabeba na mimi waje naishi na mimi au labda if they want to visit me, what should I do?
Kwenye visit hakuna tatizo. Kwenye kuvisit maana unaweza kawa invite anytime, haijalishi umekaa muda gani.
All right.
Hicho kitu cha kwanza. Ila wewe ambaye wale wanakuwa invited wenyewe inabidi wa prove kwamba hawana nia ya kubaki kule permanently. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinabidi kifanyike.
Okay.
Sasa hicho ndio wenyewe sasa tegemea mzazi anaweza kani nafuu zaidi kuliko labda mdogo wako, labda kutokana na wazazi tayari wenyewe wana assets nyingi, wana vitu vingi sana vya kuprove tofauti na mdogo wako.
Ndio. Okay.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba ukiwa kama green card holder unaweza kumsponsor mzazi wako, lakini inachukua kidogo muda mrefu, tofauti na kwamba ukishachukua uraia wa Marekani ukimsponsor mzazi wako ni miezi 6 mpaka mwaka mmoja process, na wenyewe watapewa permanent residence ya namna ile pale.
Okay.
Unaweza ukiwa kama raia unaweza kumsponsor dada yako, ukamsponsor kaka yako, lakini itachukua ni miaka mingi sana, kwa sababu whether you are green card holder, whether you are a citizen, ukimsponsor sibling inachukua ni miaka mingi, inaweza kuchukua miaka 8 au miaka mingapi. Kwa hiyo kitu kama cha namna ile, lakini wazazi wenyewe inakuwa ni haraka zaidi.
All right.
Kwa ni mara mia mzazi umsponsor mzazi afu mzazi aingie kule na yeye amsponsor mtoto wake kuliko ni kumsponsor sibling kipindi fulani kwa kitu kama cha namna hiyo hapo.
Oh, okay.
Kwa hiyo ni process ambayo inawezekana katika mile pale, lakini kutembea ni njia mojawapo inawezekana katika mazingira hayo hapo.
Now to sponsor a parent, you have to be naturalized already. It's not maana.
Unaweza kumsponsor ukiwa bado uko green card holder, lakini inachukua muda mrefu, inaweza kuchukua process ya mwaka moja na nusu mpaka miwili au miwili na nusu. Lakini ukiwa naturalized citizen inachukua miezi 6 mpaka mwaka mmoja process wenyewe kupewa ile pale.
All right.
Kwa hiyo raia anapewa ile haraka tofauti na green card holder kumsponsor mzazi wake. Lakini gharama za kumsponsor haijalishi kama raia na green card holder kumsponsor mzazi, process inabaki kuwa ni ile ile, gharama ni ile ile, sio kinachofanyika tu ni ile speed yake ndio inakuwa tofauti basi.
All right.
Kwa hiyo wale ambao mjaomba, jamani, ombeni Green Card Lottery, ni kitu ambacho kinakuwepo. Tunamwona huyu hapa ambaye anajiandaa siku chache zifuatazo atakuwepo katika moja ya majimbo makubwa ya Marekani kuanza maisha huko.
Yeah.
Karibu sana Marekani.
Thank you.
Asante sana.
Asante.
Hapa tunapoongelea tuko kwenye EBM Scholars office, ndio iko hapa, ambao wanajiandaa kuja kujaza lottery, mnajiandaa kama kawaida. Kwa tuko hapa tunapeana mawaidha dakika za mwisho kabla hajaondoka.